Naughty Brandy, you hear that? Badness straight.
Lakini apart from all that, KRG ni mmoja kati ya watu ambao umekuwa pia ukishiriki kuwashika vijana wengine ambao pia wanafanya mziki kama wewe, ukiwasupport kwa sababu tunaona wana talanta, wanafanya kitu kizuri, lakini mwisho wa siku wamekuwa kama wanakudisappoint hivi.
Yeah. Yes.
Inapotokea kitu kama hiki kwako, huwa unajifunza nini?
Okay, unajua mimi naangalia siku zote, huwa nikiona mtu akinichenjia, akianza kubehave funny kama nimejaribu kuku appreciate, inakuwa ni kama sign kutoka kwa Mungu, kwa sababu inakuwa yani wewe bado hujaonja success. Kwa hiyo kumaanisha tungebadilishana viti, yani wewe ukawa ndio umekalia kwa kwenye nafasi yangu, haungeniangalia hata, kwa sababu wewe yani hujafika level yangu na ushaanza kuvimba, umeanza kutuchenjia. Na ungekuwa wewe ni mimi, kumaanisha wewe haungenyosha mkono wako chini kunivuta juu. So ikionekana kitu kama hicho unaachana naye, unazidi kusupport ambao wanaenda mbele, kwa sababu hiyo ni tabia yake yeye, si yangu, na ni ubaya wake wewe, na hauingiliani na chochote kutoka from my end. So mimi naona mtu kama huyo tu ni mtu ambaye alikuwa hayuko ready kupata success, na kwa kweli kitu kama hiyo ina disappoint, kwa sababu kama mtu alikuwa anataka kuwekeza kwako na ameshawekeza kidogo, anaona ameipata hasara, kwa sababu ni hasara kweli kufanya kitu kama inauma roho, lakini unasema tu maisha inakuwaga hivyo, unaendelea na ambao wanataka kujisaidia kwa maisha.
Niliona tunasema tuseme the rise and fall of Gengetone.
Yes. Yes.
Hii yani hapa katikati what happened kwenye Gengetone?
Sasa Gengetone ni mziki ambao sisi tuliufaitia. Mimi nilikuwepo mmoja wapo ya watu ambao walipenda Gengetone kuliko hata wasanii walikuwa wanafanya Gengetone. Kwa sababu mimi nilitoa equipment zangu za video, nimenunua makamera zangu za pesa nyingi, ma red camera nini. Nikawaambia sikizeni vijana, huu mziki tunaofanya ni mziki mzuri, na huu mziki tukiwekeza tu kwenye video utaenda dunia kote, tutasikika. So mimi nikawaambia ngoja niwaonyeshe, tufanye mziki wa Gengetone, tufanye quality videos, tutaenda mbali. Vijana wakawa wanapata shows, wakavimba vichwa huku, walikuwa wanatutukana mpaka sisi wasanii wa kongwe, wakatuona sisi hatufai tena. Sasa tukasema da, hawa vijana hata bado hawajaketi kwenye huu mziki miaka 2, washavimba hivi, hawatuchukulii masimu, wanatutukana, mnataka kufanya mziki, anaanza kuambia hata umlipe hela. I say ilikuwa inauma, lakini tukasema tunajua vitu kama hivi havilast, kwa sababu ilikuwa wave tu. Tukasema basi sisi kama washikadau ambao tuliileta, basi tutaachilia kusukuma ambapo tulikuwa tunaweza kusukuma, na ndio hivyo ikapotea, kwa sababu wengi waliingia wakapata hela, wakaingia kwenye kutumia mihadarati haraka haraka, wakawa kazi yao ni kuzunguka na wasichana na kutolala nyumbani. Mtu anaweza akapotea wiki, wakapotelea maadili pia ikakuwa hawana mwelekeo basi. Alafu vile COVID ilikuja sasa, hizo vitu vyote vikakatika, no more shows, nothing, no, hata ukitoa muziki hakuna mtu ana time ya muziki, watu wanafuatilia news za COVID na nini, watu wakawa busy wanatafuta tu hela za kula na kukaa ndani, basi muziki ukapita na ndio hivyo vijana wakapotea.
Ukiangalia kwa mtazamo wako sasa hivi, yani ukiangalia the way ambavyo hawa wengine wanang'ang'ana sasa kwamba hivi tuirudishe tena, unaona wanarudi?
Yes. Wapi? Haiwezekani kurudi tena. Gengetone imeisha. Lakini kuna wasanii, kuna group kama mbili tatu, ama sita siseme kuna group kama moja na wasanii wawili watatu ambao walijaribu kukua, wako na maadili kidogo na hawakuzima moto wao. Walikuwepo bado wana manage kufanya fanya ngoma kidogo, hawa ndo wanasema wanaweza wakalast. Lakini wale ambao walikuwepo na wakavunjika kama groups na nini, hawawezi kurudi tena. Hakuna hata Mkenya yeyote anaweza kukaa wakawasikiliza, kwa sababu ile time walianza watu walikuwa wanataka kuwasaidia, walikuwa tayari kuwasikiliza, lakini kwa vile maadili yao ilikuwa, tabia zilikuwa mbovu sana, hakuna mtu yote anaweza kukubali hata kukuwa record hata kwa bure. Hata producer yote hakuna mtu anataka kusikia mambo yao.
Sasa hivi KRG, kwa tunasema mashabiki zako wa Kenya, tuzungumzie Kenyan fans.
Yes. Yeah.
What do you love about Kenyan fans?
Mafans wa Kenya, hakuna watu wagumu kama wasanii wa mafans wa Kenya. Mfano wa Kenya, unajua ukitoa mziki anakuangalia tu, hata hataki kudance, anaona ni mziki mkali lakini anakuangalia tu, hatingizi hata kichwa.
Lakini ukiendelea tu, siku ile watatingiza kichwa, waseme wewe umeweza. Hata nani akija na mkuki hapo aseme hata takuo, ukimsikiliza atakusikiliza tu. So mi napenda kwa sababu ni wagumu sana kwa convince, but lakini once you convince them, you have them forever. So mimi nilipenda kwa sababu nawapenda sana mafans wangu, kwa sababu it took them time to believe in me. But saizi vile mimi, yani saa hii tukitoka na wewe hapa nje, tuseme tutembee hapa mguu kutoka hapa mpaka labda kona ya kwanza, tuwezi tukatembea na mguu, utaona hapo watu wote buga buga, kwa sababu ni noma. Yani imenichukua muda, lakini nafurahi kwa sababu ingekuwa rahisi kila mtu basi angekuwa kama mimi ama kama wasanii wengine ambao wamekuwa consistent kwenye game. So mi naona ni kama walituwekea kichungi fulani hivi ya kujichunga, yani kama ambayo uwezi unajitoa mapema. Yeah man, ndio kwa maana mi nawapenda, yani wagumu, lakini hiyo ugumu wao una manufaa zaidi. Yeah man.
Alright. Ukiangalia sasa hivi Tanzania kuna wasanii wengi wanafanya vizuri. Ushafanya na TID, ushafanya na Kasim and who else?
Yeah. Love Lava.
Lava Lava pia. Nani mwingine ambaye unamcheck unasema huyu?
Maria pia ni rafiki yangu. Najua tutakuja fanya kitu pia. Tunani Harmonize pia siwezi nikamind kufanya naye kitu. Alafu pia kuna Darasa pia ni rafiki yangu.
Oh yeah.
Ya ilikuwa hata tufanye mziki, ikawa akona, tulijaribu kufanya mziki lakini ikawa siko kwenye the right mood, pia alikuwa amechoka choka, tukasema tutapanga wakati mwingine. So na huwa anakuja Nairobi sana, najua tutakuja kufanya mziki pamoja.
Oh yeah.
Yeah man.
Harmonize ni kitu gani unapenda kwenye mziki wake?
Harmonize, kando na mziki, Harmonize yani ni mtu ambaye anapambana, kijana anajituma sana, yani naweza sema ni kidudu mtu, yani hakufi na hakomi. Umenielewa? Hiyo ndio ile kitu mimi napenda na Harmonize. Yani haijalishi mtasema nini, kwa sababu unajua watu wengine huwa ukimwambia wewe umeshindwa, itawezekana, anakuprove wrong. Yani atafanya hata kama ni kuenda kuomba mtu wa mgani msamaha ili huyo mtu amsaidie tu, amekubali kufanya hiyo kitu. Yeah man. Yani yeye ajali aibu, hana aibu kabisa, kwa sababu sisi, mtu kama mimi ukiniambia nitafute dem fulani sijui wapi wapi, mimi siwezi nikafanya kitu kama hiyo. Kiburi yangu iwezi kuniruhusu mimi. Yani nasema tu wacha nife. Kama enda naniletea uhai wacha nife. Lakini Harmonize anasema mtanisema, mtaniwacha, lakini namrudia. Hiyo ndio kitu ambayo mimi naona inanifurahisha sana na Harmonize.
Noma sana. KRG umekuwa ukifanya dancehall. Kuna mtu anaitwa Dufla Diligon.
Yes.
Hivi what do you love about Dufla?
Dufla ana muziki mzuri, lakini ana shida yake ni mbishi sana. Lakini mimi ni master na mzidi. Unajua mchezaji mzuri huwa anaona huyu kijana kweli ana talanta, lakini hanizidi kwa sababu mimi na talanta na anajituma zaidi.
Yeah.
Na kila wakati huwa ni mbishi. Tumeenda naye show mbili zote anakuja. Mimi ya kwanza nilienda kwenye stage nikamuosha kwenye hiyo ilikuwa show yao. Juzi nimekuwa Meru, akawa amemaliza kuperform, ndo mimi nikakuja nikaperform. Akasikia vile nduru watu wananipigia, akarudi tena. Nikamuosha huko huko tu. Ikabidi atimue, akatoka mbio. Mafanza hata walikuwa wanataka kumpiga. Akatoka mbio. Sasa ni anafanya muziki mzuri wa dancehall, lakini akubali tu. Kwa hii dunia atakiwa mzuri vipi, kuna mtu mzuri zaidi ya wewe ako juu yako, lakini ukipambana zaidi unaweza ukampita. Lakini saizi akubali tu nimempita na hakuna nafasi ya yeye kunipita, kwa sababu kila siku mimi nafanya muziki na najaribu kuleta new vibe na upgrade skills zangu kila siku. Yeah man.
Oh yeah. Kenya ndio tunajua kuna dancehall artist wengine, lakini tunasema hawako active kama ambavyo tunaona KRG yuko active.
Yes.
Leo atatoa ngoma amemshirikisha huyu, kesho kutwa itatoka hivi, atafanya hivi, atashirikiana na huyu hivyo. Unafikiri ni kwamba ni lifestyle yao wao ndo wameamua, ama ni vile tu kwamba na ile dancehall kama haipewi nafasi kubwa?
Okay, kwanza mi nasema hawa ndio watu ambao mi nawalaumu sana, kwa sababu hawa ndio tulikuwa tunawategemea. Unajua kama yani Tulikuwa tunaita kama keepers of dancehall, keepers of dancehall, kwa sababu hao ndio walikuwa wanaweka culture ikuwe alive. Kama saa hii kiungo muhimu wa hip hop Kenya, Khaligraph akiondoka kwenye scene ya hip hop, hakuna mtu ataongelea tena hip hop. Sasa kuna wale wasanii ambao walikuwa wametangulia sisi, walikuwa wanafanya dancehall. Na ukifuatilia, kama unafuatilia muziki wangu vizuri, utaona mimi nilijaribu kufanya kazi na wale walikuwa mbele ya dancehall ili waweze kuniintroduce kwa wale walikuwa mafans wao, lakini wako wanataka kwa sababu waliona mimi ni tishio kwao na walikuwa wameshaacha muziki umekufa. Sasa mimi naamsha kitu kipya sasa hii, dancehall nairudisha tena na nirudishe juu na niipitilize hata kuliko na ile level niliipata mimi. So inakuwa tatizo ni maybe walikuwa wavivu sana, alafu ni kama yani watu ambao walipenda dancehall lakini hawakuipenda vile inafaa kupendwa, kwa sababu hawajitumi, hawafanyi kazi vile inafaa, hawapush. Unajua mtu ambaye labda hana pesa ya kufanya mziki, mtamuona tu labda atatoa audio, utaona yeye kweli huyu anapenda, lakini labda ni hela ya video hamna. Lakini hawa hawapendi kabisa, ni wavivu, siwaelewi tena. So walifanya mziki wa dancehall ukadedi, lakini mi narudisha na najua nitapitiliza level za dancehall na nitapeleka dancehall ya Kenya mbali zaidi.
Oh yes.
Yeah.
Hivi KRG kuandika ngoma, yani ili upate vibe ile kwamba naandika hii ngoma, huwa lazima kuna vitu gani lazima uvizingatie?
Yes. Mwanzo mi nikipata tu beat kali, alafu nipate niwe na right company, hata naweza nikakuwa tu labda niko kwa gari, niko na good mood, nitafanya tu mziki tu, idea tu itakuja, alafu mi naanza. Kama jana juzi nimetoka Meru, nikiwa kwa njia nimetoka Meru, huko kuna vitu fulani huko Meru, sijui kama mnajua miraa, nilikuwa nimekula miraa, nimetoka huko Meru. So nikiwa nakuja, brother yangu anaendesha gari, mimi nimeketi pembeni, nikaweka beat fulani hivi tu, nikasikia sikiza mamdundo dundo kidogo, basi nikamwambia twende studio direct. Mimi nimetoka Meru, baadaye niende nyumbani, nimeenda studio direct, nimerekodi muziki. Sijui kama uliona jana nilikuwa nimekatiza fulani hivi, nimerekodi jana na najua yani ni muziki noma, ina vibe kali sana. So yani inategemea tu mood, si eti ni mambo ya ati kuna vitu fulani navizingatia, no. Naandika muziki anywhere, hata sometimes nikiwa kwa bafu naoga, nasikia tu ma melody yanakuja na maneno, basi nikitoka hapo naenda kuchukua simu yangu naweka tu hizo kama voice note, alafu mimi nitaenda kutengeneza kwenye studio baadaye.
Aina ya mziki ambao mara nyingi unausikiliza kwa wingi zaidi ni mziki gani?
Okay, mi nasikiza dancehall sana kwa sababu dancehall ni muziki ambao mi na relate nao zaidi, kwa sababu huu muziki mwingine wote backbone yao ni dancehall. Iwe ni hip hop ilitoka kwenye dancehall, iwe ni hizi afrobeat ilitoka kwenye dancehall. Muziki mingi umetoka kwenye dancehall. Tu ni vile watu hawataki kukubali, lakini backbone of all the music is reggae and dancehall. Yes. So mi nasikiza dancehall kwa sababu ndo muziki ambao mi naupenda na naufanya tena na wasikiza sana wasanii wa dancehall, kwa sababu ili mimi nikiwa natunga kitu nisiwe natunga kitu ambacho, kwa sababu sasa unajua kama ni tuseme kama ni kama kampuni ya tuseme bidhaa kama unga, hauwezi ukakuwa wewe unaangaliaga tu watu wanatengeneza sabuni wakati wewe unauza unga. Lazima uangalie unga, kampuni zingine wanaunda unga inakaaje, ili wewe uweze kujibuni kila siku. Yeah man, so nasikiza more of dancehall.
Oh yes. Kwa mtu ambaye anapita kwenye page ya KRG kila siku, moja ya kitu ambacho lazima atakutana nacho ni kufurahi kwenye page yako.
Yes. Yeah.
Wewe una define vipi happiness?
Okay, happiness mimi, unajua hii dunia, kama hauyuko happy, hauwezi ukafanya kitu, kwa sababu inaanza na mapenzi. Hii in this world, hata dunia yenyewe Mungu alisema alileta na alifanya tu kwa sababu alipenda, ndio unatengeneza kitu. So when you are happy you can love, when you are happy you can work. Unaona hata kazi yako lazima uipende. Hata wewe waandishi wa habari unaupenda zaidi uandishi wa habari, ndio kwa maana umeacha shughuli zako, umeona hii time umekuja Nairobi. Ungekuwa saizi kuna muda saizi labda ungekuwa kwenye club, ungekuwa unafanya mambo mengi, lakini kwa sababu unapenda na inakufanya una feel happy, ndio unafanya hii kazi yako. So mimi happiness yangu naifind kwa zile vitu mimi navifanya. Napenda magari, familia, maisha mazuri, kufurahika na rafiki na jamaa, kukuwa na watu ambao wanani-inspire kuwa a better person na kufanya muziki. Hiyo ndio happiness yangu. Yeah man. Na hiyo sasa ndio nikiwa happy ninakuwa able ku create a lot of Good things, positive energy to the world, kwa sababu watu dunia wana machungu mengi sana ya man.
Yeah. Noma sana. Hivi kitu gani ambacho huwa kinakuchukiza kwenye hizi social media?
Social media mi na kitu nanichukiza ni watu wengi wanapenda kuhate kitu hajai kuona, kwa sababu watu wako na machungu. Nilikuwa nasema mapema, watu wako na machungu, maisha yao yenyewe inawachokesha mpaka wanaona wewe ndo ni kama wewe ndo umechukua happiness. Yani wanaona wewe uko happy kule, wanaona wewe uko na happiness mpaka ya kwao. Sasa wanaona waje wakutukane ili mfanane. Wanasahau kwamba social media mimi siwezi nikaweka kwenye roho hizo feelings zote. Mimi naangalia tu, mimi nacheka tu. Wewe ukinitukana mimi naanza tu kucheka, kwa sababu nakuchekelea wewe. Naangaliaga page yako, naangalia sasa huyu mtu hivi tu nikimpata kiatu changu kimoja auze, si atakaa vizuri? Ona vile ananungunika. Si mimi angekuja hata unajua mtu ukitaka kitu kizuri usikuja na manunguniko yako.
Yeah, sure.
Afadhali hata umwambie mtu unapendeza, huyo mtu anaweza kukwambia asante, shika hii shilingi 50 kunywa soda. Lakini wewe unaanza tu kutukana mtu ambaye anapambana na maisha yake, wewe uko huko unahangaika na yako, basi shughulika na ya kwako. Na hiyo tu ndio problem tu moja social media. Yeah.
Umewahi kukutana na kitu chochote ambacho kwenye hii mitandao alafu kika, yani tu from nowhere kika ku distract mood yako?
Of course yeah, kama unajua kuna news zingine ukiona kwenye social media unashangaa, unasema ah, na hii tena imetokea hivi. Unajua vitu vingi vinatokea, labda kama ulikuwa na mahusiano, unamwona mtu wako yuko na watu wengine huko wanafanya vitu ambavyo vinavunja labda heshima yako na yake, vitu kama hizo vinaudhi. Alafu kama unajuana na huyo mtu kweli vinakatisha, sometimes una feel vibaya, unaona ah, mbona huyo mtu anapotea hivi na vile. Unajua vitu kama hizo ndio vimewahi kunifanya nikasikia sometimes mood imechange, lakini tena nakumbuka tena, ah, mimi ni Bugaa tena, mimi ni mwanadamu tu, siwezi nikakuwa Mungu. Mimi na enjoy maisha yangu, acha mimi ni deal na ya kwangu Nyama tena na nikishakumbuka tu hivyo, hata kama nilikuwa nimenuna tunacheka sasa saa hiyo tu. Yeah man, the moment tu mimi nakaa nikumbuke mimi ni nani, naanza kucheka.
Hivi Bugaa umewahi kuzima?
Kuzima? Ah, sijawahi kuzima mimi. Sijawahi kuzima kabisa.
Mtu akizima, yani mkiwa kwenye company hivi na washikaji, alafu ikatokea mtu akazima, huwa unafanya nini?
Yes. Mimi nacheka tu kwa sababu nashangaa huyu vipi, mbona hajui kipimo chake? Vipi unazima zima mbele ya watu? Sijawahi kuzima mimi. Sijawahi kuzima. Lakini watu wengi huwa naenda matukio, naenda kwenye mambo sherehe, tamasha, nakuta watu wamezima zima kule. Najua huyu bado hajazoea mambo.
Hajazoea.
Kama last ile mara ya mwisho tulikuwa naye, kulikuwa na jamaa wako alizima, ndio. Alianza mambo akazima. Nilimcheka kweli, nakumbuka. So nimeenda mambo sherehe nyingi, tamasha nini, nakuta watu huko wamebugia mitungi, wanaona mitungi ni kama inaisha, wanaweka kwenye mwili, mwili unazima. Yeah man. So yani ni vitu vya kucheka tu, lakini mimi sijawahi kuzima kwa maisha yangu kwa sababu mimi najua kiwango changu ni fulani.
Kiwango chako utaishia hapo.
Yeah man, najua hii ni kikomo sasa, zaidi hapa natafuta kifo. Yeah man.
Najua wewe ni mmoja kati ya watu ambao unapenda magari.
Yes.
Yaani kitu unapenda na umekuwa ukituonyesha namna unavyo una admire.
Yeah. Yes.
Ndinga gani ambayo KRG yani wewe ukiitizama hivi ukikutana nayo kwenye huko mtandao wherever, yani una feel like ehe, huyu sasa Bugaa ndo anatakiwa akae.
Mimi sasa hizi ile gari mimi natamani kuendesha, natamani niendeshe Lamborghini ile USV, Alafu kando na hiyo Lambo natamani pia ninunue G63 ya miguu 6 kwa sababu ya kwenda shamba, nataka kuendanga shambani nayo, so nadhani nitanunua ya kwenda shambani.
Hiyo ni ya shamba.
So jamani, ile ina miguu 6 inakuwa kama pickup, hiyo ndio nitanunua. So lakini very soon nitanunua hizo zote ziko kwenye mipango yangu. Jamani.
Kwa kijana ambaye huwa anamtizama KRG na ana admire the way ambavyo KRG anaishi, anatamani lifestyle ya KRG, unamshauri kitu gani?
Yani Usione kila kitu ukadhani ni rahisi, kwa sababu behind closed doors ama behind the social media huwa najituma sana, kwa sababu kama siku ya leo vile nafanya hii interview, nimekuwa shughuli nyingi sana, so kando na mziki pia napambana kwenye maisha nini nini, so si rahisi. Usikae tu eti mtaa unanifuatilia kwenye online alafu kadhani ni hapo online ndio utapata hizi vitu. Lazima uache simu online uende offline. Sasa maisha iko offline ya ukweli, upambane huko offline, fanya akili yako, jitume zaidi, pambana. Ukipata hela usikule tu, wekeza kwenye biashara, alafu hiyo biashara generate income nyingine, alafu uwekeze tena zaidi ndio iweze kumultiply, alafu ndo utakuja kuishi maisha fresh. Lakini ati ukipata tu hela wewe ni pombe na raha na kuzunguka na wasichana, utazunguka dunia, utawahi kukuwa na maisha kama Buga.
What do you love most about your children?
About my children, kitu napenda ni watu ambao wako joyful, alafu ni watu ambao wako na, nasema wako na akili kama yangu. Huwa hawafikirii vitu vya kawaida, huwa wanafikiria outside the box. So mtu akipenda kitu fulani, hata mimi nikienda kwa simu zao watoto wangu naangalia kila mtu kuna ile kitu anapenda, ni kitu kimoja tu, kwa sababu kwa hii maisha nawaambiaga ukipenda kitu fuatilia hiyo kitu mpaka mwisho, ukuwe the best, ukielewe kabisa, so that ukisema ndo unataka kufanya utakuwa unaifanya inakaa easy. Umenielewa? Sasa unafanya vitu vikubwa lakini wewe ukivifanya vinakaa easy.
Easy, yeah.
Yeah man, lakini ni kwa sababu umeinvest a lot of time and energy kwenye hayo mambo. Yeah man.